Mkunde pori na mziwaziwa ni kiboko ya wanawake wanaotafuta watoto. Kabla sijakufafanulia namna ya kuiandaa hii dawa na kuitumia, nitakupa faida za tiba hii. Faida ya tiba hii, inasafisha kizazi. Faida nyingine, inazibua mirija iliyoziba. Faida nyingine, inaondoa sumu kwa wale waliotumia sindano za uzazi au vidonge vya uzazi. Faida nyingine, inakomaza mayai kwa wale wenye tatizo la mayai kutokukomaa na kusababisha mayai kutopevuka. Faida nyingine, inasogeza kizazi karibu kwa wale ambao vizazi vyao vipo mbali. Lakini pia mizizi ya mkunde pori na mziwaziwa pia ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume haswa kwa upande wa wanaume. Sasa utajuaje kama dawa hii inafanya kazi? Kuna dalili pia zinaweza zikatokea. Dalili mojawapo itakayokufanya ujue dawa hii ya mkunde pori inafanya kazi ni kwenda haja ndogo mara nyingi kuliko kawaida. Lakini dalili nyingine ni tumbo kuvuta sana chini ya kitovu. Na endapo hautaona dalili hizi usiogope, maana ukubwa wa tatizo huwa unatofautiana. Angalizo. Angalizo hili ni kwa wanawake watakaotumia kwa ajili ya uzazi. Ukinywa dawa hii hakikisha siku za hatari unakutana na mwenzi wako, na baada ya hapo usitumie dawa hii mpaka upime mimba kwanza, maana mimba nyingine dalili zake huwa zinachelewa kuonekana, na hivyo unaweza ukanywa tena, na kama mimba ilikuwa imeshaingia inaweza ikatoka. Lakini pia wajawazito hawaruhusiwi kutumia kabisa tiba hii. Matumizi. Namna ya kuitumia hii tiba. Chukua mizizi ya mkunde pori na mziwaziwa, chemsha kisha kunywa asubuhi, mchana na jioni kwa ujazo wa glasi ya maji au kikombe cha chai. Tumia tiba hii kwa siku 7 kabla ya kuingia period au mwezini. Asante kwa kufuatilia somo hili na tukutane kwenye somo lingine litakalofuata.